Kisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Huoni mzuri twae.
Kipya. Huyu Yesu anafanya leo. Huyu Yesu asemi uongo. Huyu Yesu anafanya leo. Bwana anatenda kitu kipya. Anatenda leo Bwana. Bwana anatenda leo. Anafungua njia leo. Anatenda kitu.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana kanisa. Sasa Michael, nataka uthibitishe kwamba ni yeye au siye. Utamgeukia? Alafu na Eva utamgeukia. Nataka akague ni wewe au siye. Bwana Yesu, tusubiri kwanza taratibu. Naona moyo unaenda mbio kweli, shati linadunda kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Unajua watu ambao wamemtunza Kristo. Yaani wamemtunza Kristo mpaka dakika hii. Ama kweli wao wanakuwa na hofu nyingi sana. Haleluya. Haleluya. Wapagani hawanaga hiyo kwa sababu walishakufa siku nyingi. Yaani wameshakufa kabisa kwenye mioyo yao. Lakini watu wa Mungu ni watu wenye hofu ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Michael, hebu utamfunua taratibu. Nataka ututhibitishie ni yeye au siye. Taratibu utamfunua taratibu kabisa. Sio unafunua hivi. Yaani taratibu kabisa. Leo ni siku yako, taratibu kabisa. Alafu unamtazama. Naye akutazame usoni. EVARISTA, mtazame usoni. Ehe. Mpe mic, mic wapi? Tuambie ndiye au siye?
Ndiye.
Tulia kidogo, mimi sijasikia. Sijasikia vizuri. Leo ni siku yako bwana, sio unatetemeka yaani leo ni siku yako, unajibu kwa mapozi kabisa. Sawa, watu wote hao wamekusanyika kwa ajili yako, sawa? Umenielewa? Wameacha majukumu, wameacha kila kitu kwa ajili yako. Kwa ajili yenu. Hebu tuambie ni yeye au si?
Ni yeye.
Amen. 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 Jamani, ametuthibitishia kwamba ni yeye. Pande zote, mabibi na mabwana, pande zote, upande wa baba, upande wa mama, kijana ametuthibitishia kwamba ni yeye. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alibadilishiwa. Unakumbuka eh? Bwana asifiwe sana. Sasa na yeye asije akawa amebadilishiwa. Badala kuoa Raheli anamuoa nani? Lea.
Hatuwakorofi wazazi. Wanaulizwa swali kwamba kwa nini mmenibadilishia? Kwetu haiko hivyo. Kwetu desturi yetu ni kwamba anaanza mkubwa. Yeah.
Asante Baba Askofu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuna furaha leo? Mungu awabariki sana. Hata sisi tuna furaha kwa sababu ya vijana wetu hao wametukusanya Jumamosi ya leo hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa niaba ya kanisa la mahali hapa, tunawakaribisha sana tangu mwanzo wa sherehe hizi mpaka pale mwishoni. Usiondoke, usiwe na haraka, hudhuria, vumilia, sherekea pamoja nasi. Kuna chakula cha kutosha, kuna vinywaji vya kutosha. Kwa hiyo ukikimbia manake ni kama utatuachia vyakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaomba tuwe wote toka mwanzo mpaka mwisho, tuhakikishe tunawafikisha vijana wetu mahala sahihi. Nimpe mama naye awasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kama tuna amani basi tupungiane mikono namna hii. Amen, amen. Basi Mungu awabariki sana. Ni furaha iliyoje mbele yetu kwa ajili ya watoto wetu ambao wamekuja kufunga agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi tunawakaribisha wote wageni ya upande zote mbili. Tunawakaribisha sana na tunawapenda. Amina. Mimi kwa majina yangu naitwa Rehema Mapunda au mama mchungaji Mapunda au Samueli, najulikana sana. Amina. Basi tuwakaribishe sana.
Amen. Tuwapigie makofi tena watumishi wazuri hawa. Amen. Bwana asifiwe sana. Kama walivyojitambulisha kwamba mimi pia ni askofu, lakini ni askofu maana mwangalizi wa sehemu ya Temeke.
Pokea wewe Evarista kuwa mke wangu wa halali niliyekuchagua mimi mwenyewe, nikiahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa
Taja jina lake, kuwa mke wangu wa halali niliyekuchagua mimi mwenyewe, nikiahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda na kukusaidia katika hali njema
kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda na kukusaidia katika hali njema
siku zote za maisha yangu, na Mungu anisaidie kuyafanya hayo yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
siku zote za maisha yangu, na Mungu anisaidie kuyafanya hayo yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Na wengine wote nitaepukana nao na kuwa wako tu muda wote ambao sote wawili tutaishi pamoja.
Na wengine wote nitaepukana nao na kuwa wako tu muda wote ambao sote wawili tutaishi pamoja.
Amen. Mpe maiki.
Yesu, njoo utupe raha. Wewe, njoo utupe raha. Mama, baba, njoni kwa Yesu mpate raha. Kijana, njoo kwa Yesu upate raha.
Piga vigelegele.
Toa mizigo kwa Yesu upate raha. Leta magonjwa yako kwa Yesu upate raha. Twike.
Okay. Hallelujah. Sisi tukajisahau hapo. Eva, sogeza nani mic yako kwenye mdomo wako. Mimi Eva nakupokea wewe, taja jina lako,
Mimi Eva nakupokea wewe Michael
uwe mme wangu wa halali niliyekuchagua, nikiahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa, nitakuheshimu, nitakusaidia katika hali zote, katika jina la Yesu.
uwe mume wangu wa halali niliyekuchagua, nikiahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa, nitakuheshimu, nitakusaidia katika hali zote, katika jina la Yesu.
Na Mungu wa mbinguni anisaidie siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Na Mungu wa mbinguni anisaidie siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Na Mungu anisaidie na aniwezeshe mpaka kifo kitakapotutenganisha, katika jina la Yesu.
Na Mungu anisaidie na aniwezeshe mpaka kifo kitakapotutenganisha, katika jina la Yesu.
Amen.
Mwanamke, hongera wewe mama, kwa kuwa umebarikiwa na Mungu, kwa kuwa umepewa heshima kubwa. Wewe ni chombo cha thamani, mwanamke, wewe ni jeshi kubwa.
Nadhiri zenu kwa uaminifu. Mtatoa nini? Ishara zenu ya uaminifu, ishara ya uaminifu kwenu. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna pete hapa tena ya dhahabu. Bwana Michael anatoa hii pete kama ishara ya upendo kwake wa kudumu. Naona hata kiungio hakipo, sijajua imeungua imekuwaje. Yaani hakuna hata kiungio. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake upendo wao utakuwa ni wa kudumu. Haleluya. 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 Bwana asifiwe sana. Wana wa Mungu, haleluya. Leo Michael anasema kwamba wewe EVARISTA umechaguliwa na nani? Na Mungu, na mimi pia nimekuchagua. Mpe Yesu makofi, glory. Kwa hiyo anathibitisha umechaguliwa. Ndio maana ya pete, kumvika mtu pete. Maana yake umechaguliwa au nimekuchagua. Kwa hiyo umechaguliwa, umepata kibali. La kwanza umechaguliwa, la pili umepata kibali, la tatu umefungwa kwa maneno yako. Sawa sawa, umefungwa kwa maneno. Ndio maana tunaona wanakiri wenyewe, wanafungwa kwa maneno. Kwa maana nyingine, leo huyu bwana anamfunga kwa mke wake kwa maneno yake mwenyewe. Ndio maana ya kiapo. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, haleluya. Alafu jambo la pili, kwa jambo la nne, hutakiwi kubadilisha. Hutakiwi kubadilishwa au kubadilisha. Yaani wewe hutaki kubadilisha au kuoa mke mwingine au kuingia na agano mke mwingine. Hakuna. Sawa sawa. Kuoa mwingine. Na huyu naye amekubali kufungwa na wewe. Ndio maana leo anakula kiapo. Na ishara mojawapo, huyu ni muhuri kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna pete ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nini? Ndio maana unakuta kwamba tunapofanya huduma za maombi na maombezi, unashangaa mtu ameolewa. Ukishashika kidole hiki, unaona hakuna pete, lakini mapepo yanasema huyu tumemuoa, ni wa kwetu, tumemvika pete. Na mwingine siku moja tulikuwa tunamwombea shera, amevalishwa mpaka shera la kipepo na viatu vikuku. Yote mambo ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umechaguliwa, umevunja kila maagano ya kila namna kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninavunja kila maagano ya kipepo na manuizo yote mabaya katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nyama kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haya. Mama nyanyua. Taratibu, taratibu. Subiri kwanza, subiri. Pressure nini? Nyanyua. Mama nyanyua kwa pose, usikwani kwa pose kabisa, sikiliza maelezo kabisa. Mike, Mike, Mike. Mike, Mike, Mike. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ehe. Yaani hapa mambo ni mazuri sana. Mambo ni mazuri sana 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 sana. Sogezee mic. Nyanyua hivi. Ehe. Ehe. Sema pete hii nakupa wewe, huku nateremsha kidogo kidogo, yaani huku nazungumza unapozi, huku na kidogo nateremsha sawa, kidogo kidogo, yaani kidogo kidogo.
Pete hii nakupa wewe.
Sema pete hii nakupa wewe, taja jina lake.
Pete hii nakupa wewe EVARISTA.
Pete hii nakupa wewe EVARISTA
Pete hii nakupa wewe EVARISTA kama ishara ya kwamba uwe mke niliyekuchagua, pia kuwa kama
kama ishara ya kwamba uwe mke niliyekuchagua, pia kuwa kama muhuri Kuwa kama muhuri kwa ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu.
Kuwa kama muhuri kwa ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu.
Amen.
Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe.
Yes. Amen. Baba, asante kwa hii pete nyingine. Baba, kwa jina la Yesu naitakasa hii pete kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ninavunja kila maagano ya kipepo yakashindwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninaitakasa saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Shike vizuri kabisa kwa pose kabisa. Shika vizuri mkono wake. Shika vizuri, yaani usitetemeke. Shika vizuri kabisa. Alafu nyanyua hivi. Weka pose, fanya hivi. Hapa. Hapo hapo mama. Hapo hapo. Shika vizuri kabisa. Yaani shika vizuri asije akadondoka. Pete hii kwa sauti, pete hii nakupa wewe, taja jina.
Pete hii nakupa wewe Michael
Kama ishara ya kwamba wewe ni mume wangu.
kama ishara ya kwamba wewe ni mume wangu, wewe ni mume wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya haki ya kupendana, ahadi ya kupendana bila kukoma, bila kukoma na uaminifu katika jina la Yesu.
Rudia tena hapo mama. Niliyekuchagua na kama muhuri kwa ajili ya ahadi ya kupendana. Ahadi ya kupendana bila kukoma, bila kukoma na uaminifu katika jina la Yesu. Amen.
Anatufariji, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mtetezi wetu, ni msaada
Mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe kabisa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tangu sasa ninatangaza Eva, Michael na Eva ni mtu mume na mke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. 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 Sasa mtapiga magoti hapa. Mtapiga magoti hapa. Mchungaji na mama mchungaji mtakuja hapa tuombe kwa ajili yao tukiwatakia baraka. Wakati wa kanisa la Mungu unaweza kusimama kwa kumheshimu Mungu pamoja. Wao watapiga magoti, piga magoti hapa kabisa namna hiyo. Nyosha mkono wako na wewe huku. Hebu tuwatakie baraka sasa. Mikono msiachane baba. Nani amesema mwachane? Yaani hapo mtashika hivyo hivyo, sawa? Ehe, yani hapa.
Yaani ukiondoa mkono wako ujue mimi nitakutoza. Na leo niko hapa mpaka jioni. Sawa? Ehe. Bwana asifiwe sana. Geuka hivi. Ehe, shikana mikono. Simama vizuri. Sogea huku sasa. Nyinyi mnaenda wapi tena? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunatangaza hawa ni mume na mke katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Aha, baada ya hapo sasa watasaini hapa. Baada ya kusaini watarudi hapa, alafu tutakuwa tumemaliza. Wakati wanasaini mara moja, tutakuwa tunaomba wimbo mara moja.
Sio mgeni mahali hapa. Kwa hiyo leo tutakomeshana vizuri tu, kwa sababu amedelay. Anaweza akasingizia wimbo bwana sijauelewa. Twende kwao, kwa Waluguru. Shusha chuma hiyo. Waluguru, binti yenu huyu, kama leo mnamwacha ahangaike mwenyewe hapa, ndo nitawajua Waluguru mnafanyaga watoto wenu. Haya sasa, sijui ndo mnalima mpunga hapo au mimi sielewi. Haya sasa. Basi. Karibu kwa ajili ya utambulisho.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani? Tupungiane mikono kama tuna amani. Amen. Namshukuru Mungu kipekee na niende kwenye utambulisho. Cha kwanza, napenda kumtambulisha mtu wa muhimu ambaye ameniweka siku ya leo mahali hapa. Na nimesimama madhabahuni. Napenda kumtambulisha mume wangu. Wa pili, napenda kutambua uwepo wa wazazi wangu. Naomba wasimame wapunge mkono.
Kuona mkono wa Bwana, nimewaona malaika wakinizunguka,
Cha tatu, napenda kutambua uwepo wa baba wadogo. Naomba wasimame.
lakini Mungu amenishindia ile mitego walio
Napenda kutambua pia uwepo wa maanti. Naomba wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Lakini napenda pia kutambua uwepo wa madada. Napenda kutambua uwepo wa mashemeji. Mashemeji. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa wadogo zangu.
Hata kama wanataka upunguze kasi, hata kama
Napenda pia kutambua uwepo. Napenda niwasimamishe wazazi wangu wa kiroho. Naomba wasimame.
umekushika na Mungu mwenyewe amesema ni lazima ufanikiwe.
Lakini pia naomba nimsimamishe babu yangu wa kiroho.
Umenifanya ning'are, mkono wa Mungu umenishika,
Napenda kutambua uwepo wa madada, maanti wa kiroho, naomba wasimame.
mkono wake umenishika,
Uwepo wa majomba wa kiroho, wadogo zangu wa kiroho, watoto wangu, naomba wasimame. Lakini pia natambua uwepo wa marafiki ambao wamenitembelea siku ya leo, naomba wasimame kama wapo.
Ndugu yangu mpendwa, sikia nikwambie,
Napenda kutambua uwepo wa majirani kama wapo.
wanadamu wanakudharau, mkono wa Mungu upo juu yako,
Amen. Nadhani nilisahau kuna kaka pia, naomba simame.
lakini mkono wa Mungu
Naomba nimsimamishe MC na watu wake wasimame. Amen. Kwa hapo naona nimemaliza. Kama kuna aliyemsahau asimame.
Viwe vice versa. Yeah. Kimoja kiniangalie mimi huku, hicho kiangalie kule. Mimi sinaga shida. MC wenu anaitwa Mkorofi. Wow, namna hiyo. Amir na Evarist, bwana na bibi sasa kwa taratibu kabisa mkalie vile viti. Wow, studio naomba usogee.
Walitaka nife kwa magonjwa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka, umenizunguka, uwema umenizunguka, umenizunguka, uwema umenizunguka.
Wanajiuliza huyu MC anahangaika na nini huyu? Mtajua tu. Yeah. Namna hiyo. Wow, safi kabisa. Asante studio. Asante studio. Yaani mimi sitakagi mtu ahangaike akija kwenye sherehe. Ukitaka kabila nitakwambia, ukitaka nikwambie wamekula nini jana, yaani hamna shida. Kila taarifa unaipata hapa. Sasa naomba patron kiatu kimoja cha Bwana Michael kiende kule. Alafu matron naomba kiatu kimoja kije huku. Wow.
Mungu wangu nakushukuru kwa wema wako, hapa nilipofika, acha niseme wema wako ni wa ajabu maishani mwangu.
Aha.
Wema wako Baba umenizunguka, nimepita milima na mabonde, Jehova, hapa nilipofika
Asante, naomba nibadilishe. Wow. Sawa kabisa. Kabisa hapo, asante studio. Bwana Michael naomba uvue na kiatu cha pili, na Bwana EVARISTA na Bibi EVARISTA naomba uvue kiatu cha pili pia. Wow, safi kabisa. Kamata kiatu kimoja mkono mmoja, kiatu cha pili mkono mmoja. Tutaelewana tu. Mimi sitaki shida, yaani maswali yanajibiwa hapa hapa.
walikusikia ukifanya maombi kwamba Mungu nipe nyumba, nimechoka kupanga.
Makofi na vigelegele kwao. Pole Ni la kwako mwanaume, nyosha kiatu chako cha kiume. Na wewe Eva, muda huo huo kama jibu ni wewe utanyosha cha kwako cha kike. Kama jibu ni mume wako Michael, utanyosha kiatu chake cha kiume juu. Matron na patron mnaweza mkakumbukia na nyinyi siku yenu. Mkae hapa. Field ambayo inashangaza sana ni field ya ndoa bwana. Unapewa cheti kabla hujafanya mtihani. Sasa hawa vyeti wamepewa asubuhi na askofu, halafu mitihani wanakuja kufanya jioni. Kwa hiyo mtake msake kufaulu, lazima mfaulu. Tunakuja. Asante studio, mko safi kabisa. Naomba basi tulie namna hii. Naomba nitoe taratibu. Mmenielewa? Kama jibu ni la kwako mwana wawili, ni nani aliyekuwa wa kwanza kumfuata mwenzake na kumwambia nakupenda katika Bwana?
Hicho kizunguzungu kimewapata,
Subiri, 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 studio, subiri. Kule bibi harusi hajanyosha, huenda huyu katujangana. Na naomba mnyoshe kwa pamoja. Nasubiri huko. Wow, la kwanza umepita. Makofi na vigelegele kwao. Asante kabisa. Asante. Swali la pili. Hivi unahisi mpaka mnapofika mahali hapa, ni nani ambaye ametoa zawadi nyingi kwa mwenzie kuliko mwenzie? Jibu. Wamepatia. Kulingana na vile ambavyo mmeanza mpaka kufika hapa mlipo, mnafikiri ni nani anapika vizuri kuliko mwenzie?
mtoto wako kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu.
Asante kabisa. Asante kabisa. Haya. Asante. Swali la mwisho sasa. Kwa haraka haraka, hapo mlipo, unafikiri ni nani anayeweza kucheza, kudansi vizuri? Sio dansi zile za duniani sasa na kumtukuza Mungu. Ni nani?
Inue Mungu nibariki, Mungu nisaidie na mimi nifanikiwe.
Haya sasa. Asante. Safi kabisa. Kwa hiyo sasa hii inaitwa, wanaitaga mwana qualified. Mwana qualified.
Huku amenyosha vingapi? Huku amenyosha. Twende kwenye dance. Weka mziki matu na patroni, naomba mrudishe viti. Majibu hapa hapa tunamalizana. Mvalishe viatu sasa. Wow. Asante. Tayari. Basi naomba viwili. Sasa tunaingia kwenye practical baada ya kwenye theory kushindwa. Naomba mziki tuone hapa. Ni nani? Twende. Nataka nione nani anacheza kuliko mwingine. Maana viatu vilinyoshwa vingi.
Kama unampenda Yesu sema amen.
Studio, studio, studio. Sikilizeni. Pewa vyeti asubuhi wawili, wengine hamkupewa. Mtihani ni wa kwao wanafanya. Kwa hiyo naomba tutulie tuone wanafunzi wanafanya mtihani. Naomba wanafunzi tuingie darasani, studio karibu. Twende. Haya sasa. Wewe usiige majibu ya mwenzio. Maiko unaibia majibu, unaibia majibu. Ni baba mdogo na MC wanacheza, msiwaangalie. Huyo ni baba mdogo na MC wanacheza, msiwaangalie. Wow, asante studio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi awali ya yote nipende kuwashukuruni sana kwa uwepo wenu mahali hapa, kwani isingekuwa kuhudhuria kwenu basi hata harusi hii isingefana. Asanteni. Lakini pia nipende uangalizi wa wachungaji wa kiroho. Basi nipende kuongea maneno mawili ama matatu kwa kijana wangu Michael. Kijana, kwa kweli nimefurahishwa, au sisi wazazi wako na jamii yote ya Tanga Lushoto imefurahishwa na maamuzi uliochukua, ni maamuzi sahihi. Lakini kuoa sio kazi. Kazi ni kuitunza ndoa. Kuoa sio fashion. Leo unaoa, kesho unaacha, unaoa mwingine kama mchungaji alivyosema, baba askofu alivyosema. Hivyo ni imani yangu mama